Leo ni Mei 4, 2024. Karibu sana kwenye update za United, na moja kati ya update muhimu siku ya leo inamhusu meneja wa Kiholanzi Erik ten Hag ambaye anaeleza kwamba ana matumaini au ana matarajio ya kuendelea kuwa mwalimu wa United kuelekea msimu ujao, licha ya kwamba kumekuwa na taarifa nyingi kwamba Erik ten Hag atakuwa anaachana na Manchester, kwamba atakuwa anafukuzwa au anaondoshwa kutokana na mwenendo mbaya. Lakini kwa mujibu wa mwenyewe Erik ten Hag anasema ana matumaini na anaamini kabisa ataendelea kusalia kuwa meneja wa United kuelekea msimu wa 2024 2025. Lakini pia kwa siku kadhaa zilizopita kumekuwa kunahusishwa na taarifa ya Erik kuweza kurejea Ajax kwenye klabu yake ya zamani, lakini Erik anasema hajafanya mazungumzo wala hakuna makubaliano au majadiliano yote au contact yote kati yake na Ajax ili yeye kuweza kurejea Ajax. Na hii taarifa ilikuwepo kwa karibu wiki mbili tatu kwamba Ajax wanamhitaji Erik na wamemweka ndiye mtu wa kipaumbele zaidi, lakini Erik anasema hakuna contact yote ambayo amefanya na klabu yake ya zamani na ataendelea kusalia hapa. Katika maelezo yake ya ziada, Erik anasema amesaini mkataba muda mrefu ambao utamweka mpaka 2025 na yeye sio mtu wa kukimbia projekti zake, kwa hiyo ataendelea kusalia na kufanya kazi na Manchester United, lakini hili litategemea wamiliki Ineos wanaamua vipi, kwa sababu mwishoni mwa msimu Ineos watakuwa wamefanya maamuzi yao ya kuona kama wataendelea kusalia na meneja Erik ten Hag au watakuwa wanaachana na Erik ten Hag. Lakini jambo jingine pia la muhimu kabisa siku ya leo linamhusu meneja kutoka Bayern Munich, huyu si mwingine bali ni Thomas Tuchel, na kwa mujibu wa ripoti nyingi ambazo zimetoka leo hii na zingine zikianza tangu jana usiku, Caught Offside wanaripoti, lakini Blitz wanaripoti pia ni kwamba Thomas Tuchel ameweka milango wazi kuweza kufanya kazi na Manchester, na inaelezwa kwamba Tuchel ataanza mazungumzo rasmi baada tu ya mechi ya ligi ya mabingwa kati ya Munich na Real Madrid, mchezo wa pili. Baada ya mchezo huo tu Tuchel atakuwa yuko tayari sasa kuanza kufanya mazungumzo na Manchester United na akiweka nia ya kuweza kurejea kwenye ligi kuu ya soka ya nchini England. Hivyo milango itakuwa wazi kuanzia baada ya mchezo wa Champions League kati ya Real na Munich. Lakini wakati Tuchel anaonyesha nia ya kuja Manchester, inaelezwa sasa Bayern Munich baada ya kumkosa Xabi Alonso, kumkosa mzee Ralf Rangnick ambaye ameamua kubakia na timu ya taifa, inaelezwa miguu yote sasa ya Bayern Munich itakwenda kumwangalia Erik ten Hag. Na ukumbuke Erik ten Hag, Erik aliwahi kufanya kazi kwenye klabu ya Bayern Munich kabla, kwa hiyo anaifahamu Bayern na Bayern wanamfahamu Erik. Kwa hiyo inaelezwa sasa Munich wao wanamwangalia pia upande wa pili Erik ten Hag. Kwa hiyo inaweza likatokea jambo la mapishano, Tuchel anakuja United, Erik anaweza akaenda kwenye klabu ya Bayern Munich, lakini hizi ni taarifa ambazo zipo kwa sasa na vyanzo vingi vya habari vikiwa vinazieleza hivyo, licha ya Ten Hag mwenyewe kama ambavyo nimekuambia awali akielezea kwamba anataka kusalia United na bado anaamini ataendelea kusalia United kwa msimu mwingine. Hivyo ndivyo ambavyo ilivyo. Lakini jambo jingine la muhimu kabisa kuelekea mchezo wa siku ya Jumatatu dhidi ya Crystal Palace, nyota kadhaa wa Manchester kama ambavyo unafahamu msimu huu majeruhi imekuwa ni jambo kubwa. Bado wanasema kuna masaa yanaendelea kuangaliwa kwa nyota Marcus Rashford pamoja na nahodha Bruno Fernandes kama watakuwa fiti kuweza kushiriki katika mchezo dhidi ya Crystal Palace siku ya Jumatatu. Lakini vile vile inaelezwa Scott McTominay kwa mujibu wa taarifa ya website ya Manchester, yeye pia yuko vizuri, anasikilizia ili kuona kama anaweza kuwa sehemu ya mchezo Jumatatu, lakini madaktari wa timu wanaendelea kuwa karibu naye japokuwa na wiki hii yote hakufanya mazoezi. Anatarajiwa kufanya mazoezi leo hii Jumamosi na kesho Jumapili kuelekea mchezo wa Jumatatu. Kwa Scott anaweza pia akawepo. Lakini habari tu nzuri kwa sehemu ya ulinzi ni kwamba John Evans yeye atakuwa yuko fiti kuweza kuisaidia klabu, na hii ni baada ya John Evans pia na yeye kuwa nje kwa muda. Kwa hiyo hizo ndio update za kuelekea Jumatatu kuhusiana na mchezo dhidi ya Palace, Tai wa Palace, moja kati ya mechi muhimu ambazo zitamfanya Eric kuendelea kujenga imani au kuendelea kuibomoa imani ya wamiliki wa United kwa maana ya Ineos, lakini pia mashabiki wa Manchester United. Taarifa ambazo mashabiki wanazitaka kwa sasa au kuzisikia ni za kuhusu usajili. Hizo ndo taarifa ambazo mashabiki wengi wa United wanataka kuzisikia. Katika pita pita zangu, moja kati ya taarifa ambayo iko sehemu nyingi, vyanzo vingi vya habari vimeweza kuiripoti ni kuhusu Manchester kufanya mawasiliano na kambi ya Vitor Roque ambaye yuko kwenye klabu ya FC Barca, bwana mdogo wa Kibrazil mwenye miaka 19. Vitor amekuwa hana nafasi sana ya kuanza kwenye klabu ya FC Barcelona, lakini inaelezwa Manchester watakuwa wanakwenda kumwangalia mchezaji huyu wa Kibrazil mwenye miaka 19 ili kuweza kumpata kwa mkopo kwenye msimu unaokuja. Lakini hii inaweza ikakuwa ina upinzani kidogo. Barca wanamuona kama huyu ni mchezaji ambaye msimu ujao atakuwa na nafasi kubwa zaidi na anaweza kuweza kuisaidia klabu, kwa hiyo huenda akasalia. Lakini Manchester watakuwa wanamwangalia Roque kama mmoja kati ya watu muhimu wa kuweza kuwasajili katika dirisha kubwa, na inaelezwa moja kwa moja ni swala la mkopo. Sijajua ni kwa nini Manchester wameanza kuangalia mkopo mapema kiasi hicho. Inawezekana mifuko bado itakuwa haijakaa vizuri. Hilo ni jambo pia la kuweza kusubiri kama ambavyo, lakini hii ni taarifa ambayo imeelezwa na vyanzo vingi vya habari. Lakini taarifa nyingine wanairipoti Manchester Evening, wanaeleza kwamba Manchester imefikia makubaliano na Andriy Lunin, goalkeeper kutoka Real Madrid, na kwa taarifa zilizopo ni kwamba makubaliano yako tayari na amepewa uhakika kwamba atakuja kupata nafasi ya kucheza zaidi katika klabu ya Manchester. Na hii inachagizwa na taarifa kwamba huenda Bayindir akaondoka na kujiunga na Galatasaray kutokana na kuto kufurahia mazingira ya jiji la Manchester, lakini pia kukosa nafasi. Kwa hiyo Manchester inaanza kufanya utaratibu wa kumtafuta golikipa mbadala. Kwa hiyo Lunin anaweza kuja, lakini kwa mujibu wa Team Talk wanasema Manchester wako karibu kukamilisha mazungumzo. Manchester Evening wanasema makubaliano yamefikiwa. Team Talk wanasema ni jambo la wanakaribia kukamilisha haya mazungumzo, kwa ni jambo la kuweza kusubiri. Lakini taarifa nyingine ambayo bado ipo inamhusu Adrien Rabiot. Team Talk wameripoti kwa ukubwa kwamba Manchester bado wanakwenda kumfuatilia na wamemade contact na watu wa karibu wa mchezaji akiwemo mama yake mzazi wa Rabiot ambaye yeye ndiye manager wa mchezaji huyu. Kwa hiyo ni taarifa ambayo pia ipo. Lakini Everton wao wanataka kuendelea na mlinzi wake Jarrad Branthwaite, huku Manchester wao wakiendelea kuangalia uwezekano wa kumpata mlinzi huyu kuelekea dirisha kubwa lijalo, na inaelezwa kwa mujibu wa taarifa kwa vyanzo mbalimbali ikiwemo taarifa za tetesi kutoka BBC inaeleza kwamba Manchester watakuwa tayari kulipa kiasi cha pauni kuanzia milioni 60 mpaka 70. Lakini pia taarifa hii hata Football Insider wameweza kuiripoti kwamba 70 to 60 Manchester itakuwa tayari kulipa ili kumpata mlinzi Jarrad. Waswahili wana msemo wao bwana, naweza kuta kisifai wakati huu kikafaa wakati mwingine. Inaelezwa mafanikio ya vijana wa chini ya miaka 18 ya msimu huu kutoa mataji mawili. Phil Jones ni mmoja kati ya watu muhimu kabisa ambao wanatajwa wamechangia mafanikio hayo, akiwa ni sehemu ya staff ya lile benchi la vijana chini ya miaka 18. Phil Jones mmoja kati ya walinzi ambao walikuwa na bahati mbaya, hakuwa na uwezo wa kufanya vizuri sana, lakini ni mmoja kati ya watu ambao wameisaidia vijana, timu ya vijana chini ya miaka 18 kuweza kufanya vizuri. Kumekuwa na mifano mingi ya wachezaji ambao hawakuwa wachezaji wazuri, walikuja kuwa walimu bora, lakini kuna wachezaji walikuwa wachezaji bora, wameshindwa kuwa walimu bora.
Tusubiri kuona, inawezekana Phil Jones ni mchezaji ambaye hakuwa na sifa kubwa sana, japo alikuwa anajitahidi kwa kadri ya uwezo wake na kujitoa, lakini alikuwa hapewi ile nafasi na watu wengi wa Manchester walikuwa wanapata mashaka kila wakimuona Phil Jones. Sasa inaelezwa amewasaidia sana vijana chini ya miaka 18 kufanya vizuri akiwa ni sehemu ya benchi la ufundi. Hizo ndizo update za wakati huu kuwahusu Red Devils Manchester United.